Saidie ninene sawasawa na mapenzi yako. Hekima yako Mungu ikaniongoze. Roho Mtakatifu karibu, niongoze kwenye neno hili lako. Ninakusifu Mfalme wa Falme, na tukawe watendaji wa neno, tusio wasikiaji tu, bali Bwana tusaidie tukatende, katika jina lako Yesu aliye hai. Amen. Amen. Basi siku ya leo tutakwenda kushirikiana neno linasema kutenda mema au kutenda wema. Kutenda wema. Bwana asifiwe. Tutakwenda kuangalia watu kadha wa kadha katika Biblia waliofanya hayo yote, kutenda mema. Bwana asifiwe. Amen. Naomba ufungue pamoja nami Mwanzo, kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 45. Mwanzo 45 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 15. Ni parefu lakini tutasoma kwa kurukaruka. Bwana asifiwe. Nimesoma kwenye hiyo sura, nimefupisha kwa sababu hii ni historia ya Yusufu. Tunamwona kwamba Yusufu alipelekwa Misri. Na chanzo cha Yusufu kupelekwa Misri ilikuwa ni ile ndoto aliyokuwa ameota. Bwana asifiwe. Yusufu aliota ndoto. Alipokuwa ameota ndoto, akawaita ndugu zake akawahadisia kuhusu ile ndoto. Alipowahadisia wale ndugu zake kuhusu ile ndoto, ndugu walisimama kinyume naye kuhusu ile ndoto. Ndo chanzo cha Yusufu kwenda Misri, kwenda kufanya kazi huko. Bwana asifiwe. Kwa nini nimesema kutenda mema au kutenda wema? Tunasoma ya kwamba Yusufu alipopelekwa utumwani, huku nyuma yake kukawa na njaa. Kulipokuwepo na njaa kwenye nchi ile aliyozaliwa Yusufu, wale ndugu zake wa Yusufu wakawa wametumwa kwenda kutafuta chakula katika nchi ya Misri. Walipokuwa wametumwa kwenda kutafuta chakula, na aliyewatuma alikuwa ni baba yao ambaye ni Yakobo. Bwana asifiwe. Kumbuka kwamba Yusufu walimtoa kule kwenye nchi aliyozaliwa kwa hila, sio kwa wema. Walimtoa Yusufu ndugu zake kwa hila, walimfanyia Yusufu mambo ya hila, walimletea figisu katika ile ndoto ambayo Yusufu alikuwa amewaeleza. Ni ndoto ambayo alikuwa ameshaonyeshwa na Mungu tayari kwamba wewe itakuwaje. Lakini ndugu walikuwa wamefungwa ufahamu wa Yusufu. Ndugu wale wa Yusufu walikuwa hawakuelewa ni nini kilichopo mbele yao, au kuna jambo gani litakalotokea huko nyuma, alafu then watakuja kukutana na ndugu yao. Walimfanyia mabaya ya kila namna Yusufu, wakamtenda hila kwa namna yoyote waliojisikia kufanya. Wakawa wamemtoa katika nchi ile Yusufu aliyokuwa amezaliwa, wakampeleka Misri. Alipokuwa Misri, Yusufu alikutana na vikwazo vya kila namna. Bwana asifiwe. Kwenye mambo mazuri huwa hayatokei kirahisi. Kwenye mambo ya Mungu, Mungu anapokuelekeza kwamba kuna jambo zuri liko mbele yako, sio rahisi kulipata kama unavyofikiria. Utapitia vikwazo, utapitia kuhangaika kwa namna ya kila namna mpaka utakapokipata kile kitu. Yusufu alipitia kipindi kigumu. Yusufu alipita kwenye mapito ya kila namna. Yusufu alipita kwa kila manyanyaso. Mambo ya Mungu yanahitaji uvumilivu. Bwana asifiwe. Mambo ya Mungu yanahitaji uvumilivu wa hali ya juu. Yusufu alipita kwenye, wanasema kwenye msoto mkali. Ile nchi bahati mbaya ikatokea njaa. Na Yusufu alikuwa akifanya kazi katika nyumba moja ya Potifa.
Ubaya wote waliomtendea akawa amempeleka huko utumwani. Yusufu akawa amepata kibarua sehemu ambayo ilikuwa ni husika, ambayo ni yeye Mungu ndiye aliyeruhusu kwamba yeye Yusufu awe hapo. Yusufu alipita gerezani, na gerezani jinsi kulivyo kwa namna ya ajabu, lakini Yusufu alipita kule. Ni Mungu aliyeruhusu ya kwamba apite kule ili apate kujifunza. Kwa hiyo mambo mazuri huwa hayaji hivyo unavyofikiria kiharaka. Lazima Mungu anapotaka kukuweka kwenye nafasi ambayo atakayoiona yeye wewe unastahili, lazima kwanza akufinyange. Wataalamu wanasema kwamba mpaka Yusufu kufika kuwa waziri mkuu ilichukua kama almost miaka 45, kitu kama hicho. Bwana asifiwe. Ndipo Yusufu alipopata kuwa waziri mkuu. Haleluya. Haleluya. Tenda wema, haijalishi watu watakuzonga na mambo magumu, mambo mabaya, mambo machafu, namna vyovyote vile watakavyokutamkia, lakini we Mungu atakapokuweka kwenye hiyo nafasi, tenda wema. Haleluya. Haina haja ya kulipa, kisasi ni cha Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Tunaona hapa njaa ilipotokea, ndugu zake Yusufu hao hao walienda Misri kutafuta chakula. Walipofika kule Misri wakamkuta Yusufu. Yusufu aliwatambua ndugu zake, na Yusufu ndio alikuwa wa kwanza kujitambulisha kwao. Bwana asifiwe. Wale ndugu waliaibika, ndugu walipigwa na butwaa, wakaanza kusema Mungu wangu, wakaanza kutetemeka. Na Yusufu alijitambulisha kwa ujasiri, akapiga kelele. Bwana asifiwe. Je, kwako ukitendwa ubaya, ukakutana na mtu ambaye kutenda ubaya kwenye nafasi ambayo upo, Mungu amekuweka mahali pazuri, je, utatenda wema? Bwana asifiwe. Yusufu alitenda wema. Nataka nikwambie, Yusufu alitenda wema. Hakujali ya kwamba ndugu alimfanyaje, hakujali ya kwamba ndugu alimtenda kitu gani, lakini yeye alisimama na kuwathamini, akasema ya kwamba mwambieni baba yangu mimi niko hai. Bwana asifiwe. Alimtaka kwanza mzee Yakobo, kwa sababu mzee Yakobo alikuwa hajui scenario yoyote inayoendelea, ila walimdanganya tu kwamba Yusufu kashalaluliwa huko, hatuna Yusufu, na wakampelekea mavazi yaliyojaa damu. Bwana asifiwe. Wema unalipa. Wema unalipa. Wema unalipa na wema unaishi. Bwana asifiwe. Wema unalipa na wema unaishi. Tunaweza kusoma kisa kingine kuhusu Daudi. Bwana asifiwe. Utasoma kwenye ile Samueli wa kwanza, kuanzia ile sura ya 17, kuanzia mstari wa kwanza mpaka 25. Nimefupisha fupisha, sikuandika kwa urefu. Utasoma hiyo historia ya Daudi. Daudi, kisa cha Daudi kuingia mikononi mwa Sauli ilikuwa shida ya Wafilisti. Wafilisti walikuwa wakitukana majeshi ya Waisraeli. Wana wa Israeli walikuwa wakitukana na Wafilisti. Bwana asifiwe. Alisimama kaanza kutukana maneno magumu, machafu, mabaya. Daudi akasema haitawezekana kutukana Bwana wa majeshi. Daudi alisimama kwenda kupigana na Goliati. Bwana asifiwe. Sauli alishindwa ile vita. Sauli ndo alikuwa kipindi hicho ni mfalme, lakini alikuwa kashakataliwa tayari na Mungu. Ndipo Mungu alipomuinua Daudi. Bwana asifiwe. Daudi alipoinuliwa na Mungu akasema haiwezekani kutukana jina la Bwana wa majeshi. Akasimama Daudi akajitoa mwanga kwenda kupigana na Wafilisti. Daudi alikabiliana na Wafilisti. Alimpiga Mfilisti akamuua pale. Wafilisti walipoona hayo ya kwamba mkubwa wao ameshakufa, ameshashindwa, wakaanza kukimbia, lakini wana wa Israeli waliwakamata na kuangamiza wote. Ni nini ninachotaka kusema hapa?
Shida kwa Daudi ilianzia hapo. Kukawa na uadui mkubwa kati ya Daudi na Sauli. Na uadui ulipoanzia wapi? Watu walipokimbia kwenda kumlaki Daudi wakiimba nyimbo. Bwana asifiwe. Waliimba nyimbo wakimsifu Daudi na Sauli naye kwa upande wake walimsifu. Lakini Sauli akaingiwa na roho mbaya. Anasema kwa nini huyu amsifu hivi? Ina maana mimi hawakuona kazi yako. Bwana asifiwe. Ugomvi ukaanzia hapo kati ya Daudi na Sauli. Lakini atukuzwe Mungu aliye juu mbinguni. Sio wote watakao kuchukia. Bwana asifiwe. Daudi hakuchukiwa na wote. Lakini roho ya Yonathani mtoto wa Sauli iliambatana na Daudi. Alimpenda Daudi. Bwana asifiwe. Alimpenda Daudi, wakaambatana na Daudi popote pale alipokuwa Daudi, na Yonathani alikuwepo. Habari mbaya zilipokuwa zikizungumzwa za Daudi na baba yake Sauli, alikuwa anaenda kumwambia Daudi. Anamwambia baba akasema 1 2 3. Kwa sababu Sauli alidhamiria kumtenda mabaya Daudi. Alitaka kumuua. Anamtoa mtoto wake amuozeshe, kumbe kuna hila ndani. Bwana asifiwe. Lakini kumbuka kwamba Daudi alikuwa ni mtu wa toba. Daudi alikuwa ni mtu mnyenyekevu mbele za Mungu. Biblia inasema kwamba roho ya Bwana ikaambatana na Daudi. Kwa hiyo popote pale Daudi alipokuwa, Mungu alikuwa pamoja naye. Alikuwa akipiga hatua, Daudi Mungu alikuwa pamoja naye. Bwana asifiwe. Haleluya. Sauli akafanya kila alilotaka kufanya kumwangamiza Daudi. Nakumbuka hapo mawasiliano yalikuwepo vizuri, Daudi na Mungu. Kila kilichokuwa kikiendelea, Daudi alikuwa akijulishwa na Mungu. Mungu anamwambia 1 2 3. Iko hivi 1 2 3. Daudi anakimbilia mapangoni, Mungu anamwambia leo hii Sauli tamtia mikononi mwako. Bwana asifiwe. Lakini tazama, Daudi alimkamata Sauli lakini hakumtenda ubaya. Bwana asifiwe. Alitenda wema, akasema siwezi kufanya jambo lolote lilobaya juu ya masihi wa Bwana. Pamoja, kumbuka kwamba huku Biblia inasema kwamba Sauli amekataliwa na nani? Na Mungu. Lakini yeye Daudi alisema hapana. Kukataliwa kwa Sauli na Mungu ni yeye mwenyewe na Mungu. Lakini mimi siwezi kufanya kitu kibaya. Haleluya! Tenda wema, chuki haifai. Bwana asifiwe. Sisi ni watu tunaomjua Mungu. Sisi ni watu ambao tunalijua lile neno la kweli la Mungu. Usiwe na kisasi juu ya mtu yeyote. Usifanye hila kwa mtu yeyote. Kumbuka kwamba neno linasema chochote kile unachokipanda hakika utakivuna. Daudi hakutaka kufanya ubaya. Ni kweli alimtia mikononi. Alimfuata kule pangoni, akaingia kule ndani. Sauli aliingia na kule pangoni ambako Daudi alikuwa amejificha na watu wake. Lakini Mungu akamjulisha Sauli akamwambia, leo hii unamtia adui mikononi mwako. Lakini alipomuona Sauli, Daudi hakufanya ubaya. Alimtendea wema. Alitenda wema, hakutaka kulipa kisasi. Alisema siwezi kufanya ubaya juu ya masihi wa Bwana. Tenda wema. Haijalishi ndugu kakuumiza kiasi gani, haijalishi umefanyiwa mangapi mabaya, wewe simama, tenda wema. Haleluya! Wema unalipa, wema unalipa na wema unaishi. Bwana asifiwe. Tunaona kwamba hapo kwa Yusufu ndugu zake walimfanyia ubaya, lakini ilipofika wakati wa chakula Yusufu aliwajazia ndugu zake na akajitambulisha, akamwambia, kamwambieni baba mimi nipo naishi. Mangapi tumefanyiwa na ndugu na tunalipa visasi na tunamjua Mungu. Unakuta jamii ya waaminio tunaumizana na tunalipana visasi. Tunaenda mbingu gani? Mungu anisaidie na Mungu akusaidie. Tenda wema, sio kazi yako kisasi. Haijalishi hata kama umetendwa nini, haijalishi hata kama umefanyiwa kitu gani. Wewe piga magoti, mlilie Mungu, mwambie Mungu, ninaomba neema ya kusamehe na kuendelea. Tenda wema, unalipa. Bwana asifiwe. Haleluya.
Tunaona ni mambo mengi yanayotokea. Kumbuka kwamba kanisani au kanisa, mimi na wewe ni kanisa. Hili ni jengo tu. Haleluya. Ni mimi na wewe ni kanisa. Sisi ni jamii ya watu tuaminio. Kwa nini tuumizane? Kwa nini tunyosheane vidole? Na wengine tunaishi bila kusameheana, yani tunaishi bila kusalimiana, tunapitana, sisi wote tumeokoka, tunaenda mbinguni. Mbingu ya wapi? Hakuna mbingu ya hivyo. Bwana asifiwe. Hakuna mbingu ya hivyo, haipo. Mbingu ya Mungu ni ya wale watenda mema peke yake. Haleluya. Hakuna mbingu ya wenye chuki. Haleluya. Yesu mwenyewe alitenda mema. Kumbuka kwamba Yesu alikuwa na wanafunzi wake, na wakati mwingine alikuwa akihubiri makutano, walikuwa wakimzonga, wanataka uponyaji, lakini Yesu alitenda. Na kumbuka kwamba siku alipokuwa akikamatwa na wale Mafarisayo, wengine wakaenda wakambusu Yesu, lakini Yesu hakutaka kufanya ubaya. Bwana asifiwe. Yesu ndio role model wetu wa kutenda mema. Yesu ndio mfano wetu mkuu wa kutenda mema. Tutende mema hapa duniani, tutalipwa. Bwana asifiwe. Tunaona kwamba kuna watu wengi walitenda mema na wakaliliwa hata siku walipokufa. Mungu alifanya muujiza, watu wakafufuka. Alitenda nini? Wema. Je, wewe umetendea wema wangapi toka tumeanza Januari mpaka wakati huu? Tumefanyia wema wangapi mpaka tunafika wakati huu? Sio jamii tu ya wale waaminio, hata wale tunaoishi nao mitaani. Bwana asifiwe. Wakati mwingine sisi watu tulioamini tumekuwa kama vile wabinafsi fulani. Tunaangalia mtu fulani ndio akufanyia hiki, unaangalia mtu fulani ndio akutendea hiki. Hapana. Yesu hakuangalia, alikula na watenda dhambi, alipiga stori na wachafu, makahaba. Kahaba, unakumbuka kahaba alienda kumpaka Yesu mafuta. Lakini Yesu angekuwa na ubinafsi angemwambia hapana, unanipakaje mafuta wewe ambaye ni mchafu? Tunaona story ya mama Msamaria, alienda kisimani kwenda kuteka maji, lakini Yesu alimtendea wema. Alifanya mema Yesu. Na mimi na wewe tunapaswa kufanya mema. Haijalishi ameokoka mtu au hajaokoka. Wewe fanya kile ambacho Mungu anakusukuma kukifanya. Bwana asifiwe. Tutende mema. Duniani hapa tunapita. Duniani sio kwetu. Sisi ni wapitaji tu. Makao yetu yako mbinguni kwa Baba. Tenda wema angali uko hai. Kuna nyakati zinakuja ambazo hautaweza kufanya chochote. Hautaweza kutamka chochote. Kuna majira mengine ni magumu. Kuna nyakati wakati mwingine zinakubana, zinakuwa ni ngumu, huwezi kufanya jambo lolote. Bwana asifiwe. Tenda wema angali uko hai. Tenda wema angali una nguvu. Tenda wema angali bado una uwezo wa kufanya jambo jema kwa mtu mwingine. Haleluya. Tusiwe binafsi. Tufanye wema. Fanya wema. Na wakati mwingine Mungu au anatusemesha kufanya jambo kitu fulani kwa mtu cha wema kizuri, lakini watu tunapotezea. Unafanya tu, ni hizi hisia zangu tu zimenipeleka kufanya. Hapana, wakati mwingine sio hisia, ni Mungu ananena na wewe, ni Mungu anasema na wewe. Hebu kifanye uone kama si Mungu ambaye amesema na wewe, ukaona matokeo yake yapoje. Na jambo la Mungu anapokusukuma kwamba kufanya jambo fulani, huwa linazaa kitu kizuri. Huwa kinatokea kitu kizuri, kinachipua kitu kizuri. Bwana asifiwe. Kuna jambo ambalo nishawahi kulifanya huwa silisahau.
Nakumbuka siku moja nilikuwa tu binti mdogo mdogo, nilikuwa nasoma. Kuna mahali nilikuwa nasoma. Siku hiyo nikawa nimetoka shule, nilikuwa niko njiani narudi nyumbani. Nikakutana na mtumishi mmoja, nishawahi kumuona hapo maeneo fulani Mwenge akihubiri. Siku hiyo nilikuwa nakumbuka nilikuwa na hela ndogo sana kwenye pochi yangu, kama vile ilikuwa ni nauli, alafu nipite soko ninunue chochote niende kapike. Nilipokutana na yule ndugu, ndani mwangu nikasikia nasukuma nimpe ile hela nilionayo. Ilikuwa ni hela ndogo sana. Nikamwambia Mungu, sasa nikimpa mimi huyu, mimi naenda kufanya nini? Ina maana naenda kulala na njaa. Nilisikia sauti ndani yangu ikinisisitiza, toa hiyo hela. Yule ndugu alikuwa na biashara yake tu ya nguo, alikuwa ameshika nguo zake anaenda anauza. Mimi nikamsalimia, nikamwambia mtumishi, habari safi. Nikapishana naye kama ninavyosema. Nikapishana naye. Nimeenda kama hatua kama tatu hivi. Yaani nilisisitizwa kwa msisitizo wa ajabu. Kaambiwa rudi kampe hiyo hela ulionayo. Ilibidi nitii, nikarudi. Nilivyorudi na ile nikaanza kumkimbilia yule mtumishi na. Kaanza kumwambia mtumishi simama, mtumishi. Subiri. Akasimama. Nikamwambia samahani, naomba mimi nikupe hiki, nikubariki hiki. Nikambariki. Uweze amini, yule kaka alipiga magoti, akataka kulia. Nikamwambia unalia kwa sababu gani? Kaniambia nimezunguka kutwa nzima sijauza nguo na nilikuwa narudi nyumbani na sijui naenda kufanya. Nikamwambia basi atukuzwe Mungu, naomba mimi nimekubariki kwa hicho. Barikiwa. Uweze amini, nilikaa kama wiki moja, kilichofuata nilipiga magoti nikapiga kelele kwa muujiza mkubwa Mungu alionitendea. Ile pesa ilikuwa ni kidogo sana, lakini mimi Mungu alinipa kikubwa ya kile nilichokuwa nimekitoa. Bwana asifiwe. Ni mara ngapi Mungu anakusisitiza kufanya kitu? Ni mara ngapi Mungu anakusisitiza kufanya jambo kwa mtu fulani au kwa mtumishi fulani au kwa dada fulani au kwa mama fulani? Unapuuzia. Usipuuzie. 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 Kumbuka kwamba hata wema unapandwa. Bwana asifiwe. Wema huwa unapandwa. Huwezi ukavuna wema bila wewe kupanda. Huwezi. Kanuni ya Mungu ni kwamba tunapanda. Bwana asifiwe. Panda mbegu njema. Tenda wema, utalipwa na Mungu. Bwana asifiwe. Wakati mwingine tunapokutana watumishi mahali hapa au waumini wote wa mahali hapa, kwamba kila mtu wakati mwingine unapopitia magumu, unajua kwamba kanisani hapa ni mahali pa mapumziko, kanisani ni mahali pa furaha, kanisani ni mahali pa amani, kanisani ni mahali pa mapumziko. Bwana asifiwe. Tutendeane wema, tushikane sisi kwa sisi. Mfanyie mtu wema, tendee mtu wema, utalipwa na Mungu. Ye Mungu ndo anajua namna gani ya kukulipa. Bwana asifiwe. Hebu naomba tusome Wagalatia 6:9. Galatia 6 mstari wa 9. 6:9 inasema, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Bwana asifiwe. Usichoke. Tusichoke. Mada Mungu anakupa uzima, mada Mungu anakupa hata Yaani kutenda wema haijalishi kwamba una mamilioni, sijui una matilioni, sijui hata kama una hela kidogo, hata kama ni buku 500, bariki hiyo mtu. Bwana asifiwe. Sio kwamba unakuwa navyo vingi, hapana. Na mtu mwenye roho ya utoaji, chochote alichonacho anachokiona hiki naweza kumbariki mwingine, au naweza nikamtendea wema mwingine, na anatenda. Na wema sio pesa tu. Bwana asifiwe. Wema sio vitu, wakati mwingine hata kumwombea mtu na yenyewe ni wema. Bwana asifiwe. Ana shida, umeomba Mungu kaitatua shida, si ni wema umemfanyia mtu? Sio pesa au sio vitu. Kuna mambo mengine unaweza ukatenda ambacho kipo ndani ya uwezo wako ukakifanya. Kwenye ndoa zetu tutendeane wema. Mume na mke, mtendee mmeo wema, mtendee mmeo wema, mtendee mkeo wema, tutakumbukana. Bwana asifiwe. Kwani watu huwa wanakumbuka kwa vipi? Kwa mema. Wakati mwingine unakumbuka kwa mema, au kuna mtu anapenda akumbuke kwa mabaya tu? Hapana. Tunakumbukana kwa mema. Tumekwazana, tuelezane, tuelekezane, tuonyane, tuzungumze, tuyaweke sawa. Maana tunaambiwa Yesu anakuja muda wote. Bwana asifiwe. Tupendane, tutendeane wema. Mama, una binti nyumbani wa kazi, usimtumikishe kama kana kwamba yeye sio mwanadamu. Tendee wema, akumbuke kwamba nilienda kufanya kazi katika nyumba ya fulani. Yule mama alinitendea wema na yule baba alinitendea wema. Usiwe kikwazo na maumivu kwa yule mtu. Wanandoa, tusiwe kikwazo na maumivu ndani ya mioyo, hatutaenda mbinguni. Kumbuka kwamba ndoa na yenyewe ni utumishi. Bwana asifiwe. Ndoa ni utumishi. Kumbuka kwamba mtu amekulia kwao na wewe umekulia kwenu, unakuja kukutana kwa watu wazima wote. Bwana asifiwe. Mpaka kuja kumachi sio kazi ndogo. Huo ni nini? Ni utumishi. Haleluya. Tutendeane wema, tusiumizane, tusichokozane. Kuna wakaka siku hizi wana tabia mbaya. Bwana asifiwe. Na kuna wadada siku hizi wana tabia mbaya. Bwana asifiwe. Sisi tumeokoka na sisi ni watu ambao tunaweza tukasaidiana pale ambapo tunapoona pamesheki, panaufa, ili tuweze kupasawazisha, lazima tuseme. Kuna wakaka wanawachachisha wadada zaidi ya wawili, message moja. Bwana asifiwe. Unakuta mkaka ka approach zaidi ya wadada wawili au watatu na wanawachachisha message moja. Akisema kwa huyo anasendi na kwa huyo. Bwana asifiwe. Hiyo sio sawa, tusiumizane. Tunaenda mbinguni. Haleluya. Kaka usimuumize dada. Dada usimuumize kaka, mtendee wema. Kama kweli una interest naye, nyooka. Hakuna kuchatisha watu wawili zaidi ya wawili. Hakuna kuchatisha zaidi ya watu watatu. Na wadada wa siku hizi tunapenda hela. Bwana asifiwe. Alafu mwisho wa siku unamwacha solemba kaka wa watu. Umefanyaje? Umemuumiza. Hujamtendea wema. Bwana asifiwe. Mimi ni mama. Jamani, mimi ni mama. Haleluya. Haleluya. Ninawapenda. Mimi ni mama. Lazima niseme kweli ninayoiona. Enzi mimi nilikuwa na approachiwa, ilikuwa tofauti na ya saizi. Bwana asifiwe. Tusiumizane, tutendeane wema. Nikikuona kaka fulani nikufurahie, ukiniona dada fulani unifurahie. Sio ni ukiniona mimi unaanza na kugeuza macho unaanza sio sawa. Sisi tunaenda mbinguni. Tusipakane mafuta kwa mgongo wa chupa. Tuelezane ukweli. Sema ukweli, nyosha maelezo. Tutendeane wema. Na wewe binti uliyeaminiwa kufanya kazi nyumba fulani, fanya kazi kwa wema. Wengine wanakuwa ni wachonganishi kwenye manyumba. Unakuta baba na mama wanabishana kisa dada wa kazi. Bwana asifiwe. Kunakuwa na migongano isiyoeleweka ndani ya nyumba kisa dada.
Ninawapenda jamani, tutendeane mema. Tenda wema utalipwa na Mungu. Tumesoma hapo kwenye Wagalatia 6:9. Tena tusichoke kutenda wema, tutavuna pasipo. Bwana asifiwe. Tutendeane wema, tusichoke kutendeana wema. Yaani sijui nisemeje hii message unielewe. Na siku zote huwa wanasema mwisho wa ubaya huwa ni aibu. Hebu kumbuka umemtenda ndugu ubaya, halafu kaja ukakutana naye yuko katika hali fulani ambayo wewe haupo kwenye hiyo nafasi. Wewe unajisikiaje? Bwana asifiwe. Unajisikiaje? Vibaya. Wanasema kwamba mwisho wa ubaya huwa ni aibu. Kwa nini tufike kote huko? Sisi tunapendana, tunaenda mbinguni. Tusimame pamoja, tupendane, tuonyane, tutendeane wema. Kwa nini tuumizane? Tuko ndani ya kanisa, tuko safarini. Safari ya mbinguni sio lele mama. Bwana asifiwe. Ndio kuna misukosuko, hebu samehe, achilia, mtendee wema yule aliyekufanyia ubaya. Achilia ili Mungu aweze kufanya. Wakati mwingine unapomshikilia mtu kwa kufanyia kitu kibaya, Mungu hawezi kutenda ya kwako, kwa sababu bado na makando kando ndani ya moyo wako, hujawa sawa, njia zako hazijawa sahihi. Tutendeane wema, mwachilie. Yamkini mtu amekutendea ubaya. Tunaona hapa Yusufu alitendewa ubaya na ndugu, lakini siku ya siku alipoenda kutafuta chakula aliwaachilia, aliwatendea mema, akasema namwambieni na baba yangu kwamba mimi niko hai. Aliwapenda ndugu zake, hakutaka kuwafanyia ubaya. Na laiti kama Yusufu angedhamiria kuwafanyia ubaya, angewafanyia ubaya huko kwa Misri, angewaua wote kule Misri waliomfanyia ubaya. Angesema nyinyi si mlinifanyia ubaya huko nyumbani, mkanifukuza mpaka kwenye sikukaa kwenye nchi yenu, nikaenda kwenye nchi ya utumwa, nikapitia magumu. Leo hii mnakuja kutafuta chakula, mnakuja kutafuta chakula, nani awape chakula? Mnawatenda ubaya. Lakini Yusufu hakufanya jambo hilo. Aliwatenda wema, aliwafanyia mema. Achilia. Sio kazi yako, kisasi sio kazi yako. Kulipa kisasi sio kazi yako wewe. Kumbuka kwamba Mungu aliwaambia wana wa Israeli walipokuwa wakivuka ile bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakaanza kulalamika, wakaanza kusema we Mungu, we Mungu, huyu Mungu ni wa namna gani? We Musa, kwa nini umetuleta huku? Angalia sasa maadui wanatufuata. Mungu akamwambia kwamba nyamazeni kimya, ili mkauone wokovu wa Mungu. Maana maadui mnaowaona hawa mtawaona tena milele yote. Na Mungu ni kweli alilipa kisasi katika ile bahari ya Shamu, aliwaangamiza. Bwana asifiwe. Kisasi sio chako. Haijalishi umefanyiwa vipi, haijalishi umetendwa vipi, kazi hiyo sio yako. Mlilie Mungu, mbie Mungu, nipe neema ya kusamehe, nitende wema. Nakwambia hivi, ukifanya hivyo utamuona Mungu. Ukifanya hivyo utamuona Mungu. Mungu hatakuacha. Haijalishi kwamba kuna mambo mangapi umemwomba Mungu ameshindwa kufanya. Anashindwa kufanya kwa sababu ndani yako bado kuna maumivu. Ndani bado kuna kisasi. Ni kweli amekuumiza, lakini achilia. Tenda wema. Fanyia wema. Fanya wema, msalimie. Mpelekee zawadi zingine ambazo ziko ndani ya uwezo wako huyo mtu. Msalimie, yani sijui nisemeje ili nieleweke. Kisasi sio kizuri. Kisasi kwa mtu aliyeokoka sio kizuri. Kisasi sio cha kwako. Kisasi ni cha Mungu, sio chako wewe. Usimfanyie ubaya mwenzio. Mwache atamalizana yeye na Mungu. Sasa umedhamiria kumfanyia mabaya, ukishamfanyia mabaya ili weje? Hukumu inabaki kwako tena. Tutendeane wema. Naomba nimalizie kwa neno la Ufunuo 22. Ufunuo 22 kuanzia mstari wa 12 na ule wa 13.
Neno la Mungu linasema hivi: tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Bwana asifiwe.
Amen.
Tenda wema.
Amen.
Mungu atakuja na ujira wake.
Amen.
Kazi ya kukulipa ni ya Mungu, sio ya kwako wewe kuanza kufanya ubaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Ninaomba tusimame.